Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapotaka kuzungumza na Mungu lazima tunaomba, si ndio jamani? Maombi ndio mazungumzo yetu na Mungu. Ndio maana wakati mwingine hapa tukasema unapozungumza na Mungu, wakati mwingine pia na yeye anahitaji azungumze na wewe au akupe majibu. Haleluya. Huwezi kwenda kwa mtu ukasema mimi na nilikuwa nataka shoka. Si lazima usubiri majibu ya kutaka shoka. Kama unakasirika wapendwa, sema mnanijua, lakini mazungumzo, baba ninataka, kama hujaolewa, baba ninataka hivyo. Hiyo target. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maombi, lakini niko kwenye segment moja hivi inasema mambo ya kuzingatia kama muombaji. Mambo ya kuzingatia, kwa sababu nahisi hata hili somo nilishafundishaga, sijui ni kule tukiwa makao yale kule. Mambo ya kuzingatia. Mambo ya kuzingatia ni haya. Bwana Yesu asifiwe. Muombaji lazima atambue hitaji lake. Nirudie. Muombaji lazima atambue hitaji lake. Kitu unachokiomba ni kipi? Usiombe tu baba sasa ikawa hivi ikawa hivi. Lazima utarget kitu unachokiomba. Kule kwenye mkutano tumeambiwa kuna mgambo na kuna makomando. Mgambo tukaambiwa ni wale wakisikia tu bati linaguruma huku amewahi kule amefanya lake. Lakini mwanajeshi kamili au komando, yeye lazima kuna vitu anavisikiliza kwamba hii ni sawa au hii sio sawa. Huwezi tu kuomba ovyo ovyo, lazima target yako ni nini? Target yangu ni Mungu anivushe kwenye jambo fulani. Lazima muombaji ajue hitaji lake analoliomba. Bwana asifiwe. Usiombe tu, hata gari inapoenda mkoani inasema inaenda Dar es Salaam, inajua barabara ndio hii, lazima ifike kule inakoenda kwa sababu wanajua wanakoelekea. Na sisi kama watakatifu lazima tujue ni hitaji langu linaloliomba ni lipi. Mji wa Daudi, Bwana asifiwe. Seki watoto wa Yesu, haleluya. Lazima ujue hitaji langu ni lipi. Kama mtu unajua kwamba naenda kuomba Mungu aimarishe kanisa, njoo na hitaji hiyo hiyo ndio hoja unayotakiwa ilete kwa Mungu. Biblia inasema hivi, leteni hoja zenye nguvu, zenye nguvu. Bwana asifiwe. Ziko hoja zenye nguvu. Achana na zile hoja unasikia mtu anasema Bwana piga maadui zangu, Bwana nawavunja vunja. Achana na hizo issue. Maombi, hoja kamili. Bwana, ninatamani kuvuka huu mwaka, hata kama vita ni vigumu, lakini kwa maombi haya Bwana ninataka nivuke. Na Mungu atakuvusha kwa sababu umeenda na hoja yenye nguvu, alafu ni hoja kamili mbele za Bwana. Naongea na watu hapa? Hebu itika amina yenye uhai kidogo. Anasema leteni hoja zenu, njoni tuzungumze. Bwana, wengine huko duniani wanatufundisha kumpiga shetani, kuvunja vunja, kuharibu. Unapoteza muda rafiki. Nenda na hoja kamili mbele za Bwana. Ikifika saa ya kumtungua shetani, unamtungua kwa mipango, sio navunja, napiga, naua. Unaua mpaka unauawa wewe, kwa sababu hauko na target. Target kamili, jua unachokiombea. Hamtaki. Jua unachokiombea. Kama leo tunaenda kuombea mchungaji, leo tunaenda kumwombea. Sio unakuja hapa, baba namleta mchungaji mbele zako, lakini Bwana tazama pia majirani, Bwana, Bwana. Yaani Mungu anashindwa sasa target yako ni ipi? Bwana Yesu asifiwe. Mmekasirika jamani? Lazima ujue hitaji lako. Gusa mtu mwambie, jua hitaji lako. Hebu rudia tena kumwambia. Unajua kwa nini mambo mengine hatujibiwi? Hatujui kile tunachokiomba. Watu tumekaririshwa kuomba tu, kuomba kiasira hasira, Bwana, Bwana na jua lengo la maombi yako. Lengo la maombi, Bwana, mimi nataka jamani, Mungu wangu huu mwaka na mimi niwe nimefanikiwa kwenye hii hatua. Jengo letu Ilivyo kubwa. Yaani hapa tunahitaji pia watu wawepo. Haleluya. Target yetu, hitaji letu kama kanisa ni Mungu aokoe watu kutoka pande zote za nchi, aokoe kutoka kule, aokoe kutoka kaskazini, aokoe magharibi. Upige makofi maana hutaki watu waokoke. Haleluya. Target yetu, hitaji letu ni mwaka huu. Mwaka huu tunataka tufanye mikutano mitatu na Mungu atafanya kwa sababu tuko kwenye lengo, na hayo ndio maombi yetu. Na tukija hapa kuombea mkutano, njoo tuombe kwa ajili ya mkutano na vita vipigwe. Tusikae kama mabosi fulani hivi, tukae kwa sababu tukijua tumemlilia Mungu kuhusu mkutano na Mungu atafanya na aokoe, alafu tuache fiti na vingine. Unajua kuna watu tumepatana tukaombe kwa ajili ya ndugu fulani, wakifika hapa tena wanaanza hoja za kumsema. Yaani unafika hapa huyo huyo anataka kumwombea, unaanza tena kumsengenya. Umekuja kumwombea Mama Joyce, kama Mama Joyce anaumwa, njooni tupambane na ugonjwa huo na Mungu atasikia, kwa sababu tumekuja moja kwa moja. Lakini ukifika hapa tunaanza tena kusengenya, unajua ugonjwa wake ulitokana na kwa sababu alifanya kile. Oh, unaanza masengenyo badala ya kwenda kwenye kazi. Kazi iliyotuleta hapa ni kumwombea mama fulani na Mungu amponye, na Mungu atasikia, kwa sababu tumekuja kwa lengo moja la kazi Mungu aliyotuitia. Kama unabarikiwa sema amina. Sasa mtu mwambie wewe unakujaga kwa lengo gani? Hata kuna watu wakija tu, yaani unajua hata simuelewagi fulani siku hizi, hatapona kwa sababu humuelewi tu. Hasa Wakristo tumekuwa hoe hai, hatuna malengo. Watu wanaweka malengo ya miaka 100. Nakumbuka kipindi fulani babangu aliniambia, yani anakuambia tafuta ng'ombe zako maanake zilizoko hapa ni zangu. Wanasema hivi, kata mti panda mti, kwa sababu ya wazungu mimi nawapendaga kidogo, wanawekaga malengo ya miaka 100 mbele. Haleluya. Lakini sio Afrika tumelogwa hivi. Ukiona mtu ameinuliwa unaanza vita, ukiona mtu anabarikiwa unaanza vita. Lakini wakati wa maombi uliomba Mungu mbariki, muinue, alipoinua ukaanza tena vita. Ai jamani, na Mungu atuondolee pia hiyo roho. Kama tunaomba kwa ajili ya mtu kubarikiwa, akibarikiwa na sisi tubarikiwe. Ampigi makofi. Ukisema uponyaji wa huyu mtu tunautaka, Mungu anauleta, na akiuleta na sisi tufurahie. Hapo Afrika bwana, wa Afrika hasa sijui ni sisi tuna karoho fulani kibaya. Ukiona hata mtu anapendana kwenye ndoa yake, sasa wanajisikia wanaringa. Ila akiolewa, si mlisema ukadumu kwenye ndoa yako? Si walisemaga hivyo? Ulipodumu tu mwaka wa kwanza, wa pili anajisikia. Alafu akipita barabarani wameshikana mikono, mnaanza tena wanaturingishia. Jamani, hiyo nani pepo tuikemee kwa jina la Yesu. Kama ni umoja tunaomba tukiona watu wameshikamana pamoja na sisi tusikie kubarikiwa, kwa sababu hilo ndilo kwa ombi letu. Ombi langu mimi miaka nikija nikute hapa hii mambazi tumeshatoa liwepo matofali. Hilo ndio ombi langu, na nikifika nibarikiwe kuona mambo yanaenda vizuri. Kuna mtu anapenda tu aone kazi ya Mungu imekaa kiasarasara. Kuna majengo mengine hapa hapa tu wenyewe yako hivi. Lakini uwezo wa kuyafanikisha yakae vizuri upo. Lakini watu ni wa binafsi. Kivipi? Watu wana nafikiri kwamba wachungaji wengi hawana majumba yao mazuri. Lakini mpaka miaka 10, 15, 20 wanaabudu kwenye makaratasi. Wewe nayo hiyo ni pepo ya kumchukia Mungu. Yaani unajipenda mwenyewe alafu upendi. Yaani mimi nampenda mchungaji wenu kwa kitu kimoja, tusema amina. Nakumbuka akiishi pale kwenye kinyumba kiko hivi kama kipoli fulani hivi, lakini ukiingia kanisani mataa yanawakawaka mpaka nasema hii singetosha tu kununua uwanja, lakini akaona bora amtangulize Mungu mbele, mengine atafuata baadaye. Usipiga makofi, una dalili ya uganga wa kienyeji. Mimi nataka watu wachangamke, sema amina. Changamka kwenye nyumba ya Mungu, usikae kama haupo, kaa kama upo na utakuwepo na utaendelea kuwepo, na hakuna mtu atakayerudi nyuma. Atakaye kurudisha nyuma mwambie rudi kwanza wewe, mimi naenda mbele. Biblia inasema hivi, utafuteni kwanza ufalme.
Wa mbinguni na haki yake, mengine atazidishwa. Aliponiambia amehamisha tena jengo, mimi nilisikitika. Nikasema amehama tena kwenye yale marumaru. Wangapi mlikuwa kwenye yale marumaru kule? Mlikuwa hapo kule? Alafu sasa hivi mkiangalia hapa hamna marumaru, mnajisikiaje? Si ndio? Sasa maombi yetu Mungu arudishe marumaru, lakini sio hivyo tu, Mungu aguse watu huko mambali, huko majirani, walete matofali tujengee nyumba ya Bwana. Haleluya. Tukija kwenye maombi upepo hauingii, upepo tunauambia pitia kule, sisi bado tunamuita Bwana na Bwana anasikia. Haleluya. Na usikae kama uko rohoni sana, hamna, ni mawazo tu, unawaza utaondoka saa ngapi ukale. Rudi kanisani kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nazo na watandika. Fungua dada yangu mzuri. Wafilipi, changamka kidogo, si unajua iliko? Changamka sasa kama kijana wa nguvu. Wafilipi 4:6, haraka haraka. Hujapata tu. Achana na ya kwenye simu, nataka hiyo ya kwako hapo ya karatasi. Dada nani, shusha miguu, kaa huko kanisani, sio kwako. Hiyo ni kiti cha kanisa, please. Heshima mimi natamani Mungu apewe. Kaa vizuri kama uko kanisani. Wafilipi? Mmekosa. Nani mwenye amepata Wafilipi? Aliyepata, soma tu dada. Simama mpendwa. Na huyo mtoto naye umwambie tu kaa utulie. Mpigeni makofi, yeye kapata haraka sana yani kapata. Hamna makofi kwenye hii nyumba.
Wafilipi 4:6.
Ndio.
Neno la Bwana linasema,
Msi.
msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Ndio. Pamoja na kushukuru. Alafu haja zenu na zijulikane na nani? Mfano tu. Kuna watu hapa wana maono makubwa. Kwa mfano mimi natamani siku moja Mungu atupe kagari, alafu kiweko maspika pale juu, alafu tuanze kupita mtaa kwa mtaa. Yaani hiyo ndio kiu, yaani ningetamani hata itokee kesho. Bwana asifiwe. Haja zenu zijulikane na Mungu. Kuna watu haja zao hapa ni kuona tu majirani wanakufa. Haja huyu kabisa. Mimi siku moja nikatoa mfano nikasema hivi, kwa mfano unaomba unasema Mungu maadui wapigwe, alafu mchungaji anakuongoza piga adui yako kwa aliko piga, alafu huyo adui yako na yeye kule naye ana kanisa lake na ana mchungaji wake, naye anasema tu maadui zangu wapigwe, piga adui zako. Kwa hiyo mnapiganishwa hapo katikati, papa adui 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 adui. Unaonaje ukamlilia Mungu kwa habari hata ya ufalme wa mbinguni, hata kwa watu wa kuokoka, hata kwa Tanzania? Mungu atakuongezea siku na siku. Badala ya kukaa kupigana vita visivyo na maana, unapofanya kazi ya Mungu, Mungu naye anabarikiwa, alafu akibarikiwa na wewe anakubariki. Anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake. Kivipi? Hata unapoombea nchi yako, Mungu anasimama kukusaidia. Hata unaposimama kuombea watumishi wa Mungu, Mungu anasimama anawasaidia. Hata unaposimama kuombea kazi ya Mungu duniani, hata na nchini kwako, Mungu anasimama. Badala ya kukaa kuombea maadui wengine ambao hawana maana, unapoteza tu muda. Ombea kazi ya Mungu iende mbele. Bwana asifiwe. Usipoteze muda. Anasema haja zenu na zijulikane na Mungu. Haja yangu ni kwamba hii nyumba ya Bwana siku moja iwake marumaru ya mabani ya mambele, hata tukifika hapo tunaona wow, Bwana asifiwe. Unajua wakati mwingine ukija nyumbani kwa Mungu sio lazima hata uje uombe, njoo tu kaa hapa, fikiria wema wa Bwana. Angalia tu huku, unasema haya ni Bwana pia amefanya. Ukiondoka majibu yamepatikana. Sasa kuna wengine wakifika kwenye nyumba ya Mungu, badala wapeleke hoja zenye nguvu, wanaanza malalamiko, baba amevuna mpunga, amehamia kahaba, amekula wote, ameenda kwa gongwa na gongwe afe. Hiyo sio kusudi. Kusudi ni kwamba hata kama ameuza mpunga bado ni wa Mungu, mpende, muombee, kuna siku atakaa kwenye njia. Bwana Yesu asifiwe milele na milele. Bwana Yesu asifiwe milele na milele.
Shetani akipita teke ngumi kule. Mapepo mengine ya hasira, mapepo ya chuki, mapepo ya ubinafsi. Ndio maana hata Mungu asikii maombi. Haleluya, eh? Asikii kwa sababu tunaomba tukiwa na nia hizi. Uko na nia mbili. Unaomba ifanikiwe lakini moyoni mwako uamini. Baba, katika jina la Yesu, hamisha huu mlima Baba. Inawezekana kweli? Shetani amesha kupiga hofu. Kwa sababu adui pia wa imani ni hofu na mashaka na wasiwasi. Ukitaka usitoboe, ingiza wasiwasi. Ushuhuda tu wa jana ulionitokea juzi mimi. Bwana asifiwe. Niwaambie niache. Ushuhuda tu nikiwa huku huku jana tu kwenye mkutano. Mimi Mungu amenibariki, niko na watoto wangapi? Watatu. Sasa mmoja yuko form 3 anafanya mtihani. Si mna, kama uko hapa unasoma kuna mitihani inayoendelea sasa hivi, si ndio? Sasa shetani bwana naye ni kababu fulani kamezeka, lakini kakati tamaa. Nashangaa napigiwa simu, mtoto shuleni haoni ubao. Haoni nini? Ubao si ni kwa mfano hii nani hapa huu pia nao ni ubao, tukitaka huo ubao. Nikawauliza imekuwaje? Eti shuleni anaona giza shuleni. Giza. Alafu yale maandishi yanakuwa kuwa hivi. Yaani si unajua wanafunzi mnanielewa, mko hapa? Mnanielewa? Unaangalia ubao hivi, badala uone maandishi unaona kama vile kuna minyoo minyoo anapita hapo hivi. Lakini kwa jina la Bwana wa majeshi, kama uko hapa na unanisikia, acha Mungu akakutendea ukaone sasa ubao vizuri. Bwana asifiwe. Nikauliza, ehe, macho yanavimba, yanakuwa mekundu mekundu sana. Kwa nini yanakuwa mekundu, yanavimba? Si unajua kuvimba. Nikamwambia sikilizeni sasa, si ndiko huku tunamtumikia Mungu, mpe simu hiyo dogo. Nikamwambia fatisha maombi haya, na sasa na nyie mfatishe. Sema Bwana Yesu, katika jina la Yesu, umesema kwenye neno lako usimwache elimu aende zake. Mbona hamuongei? Afu asukuma ongeni haraka haraka. Usimwache elimu aende zake, maana ni uzima wako, katika jina la Yesu. Nikamwambia weka mkono hapo kwenye macho, na wenyewe wekeni kwa mfano. Weka, akaweka. Sema kwa jina la Yesu, mkono huu niliouweka hapa uwe mfano wako Mungu, katika jina la Yesu. Kila adui anayeharibu mipango yangu shuleni na muharibu leo kwa jina la Yesu. Nikamwambia sema amina. Alafu nikamwambia sikiliza. Nikaanza kuomba kule ndani. Sijui kama kina Jacktan walikuwa wananisikia. Nilichafukwa. Nikasema kwa jina la Yesu, nasema hivi, macho ya mtoto wa mtumishi wako. Cheki sana ninavyoanza kumpa Mungu majukumu. Haleluya. Yaani nikamwambia Mungu, katika hili wewe ndio unaweza. Nataka kesho pakikucha niambiwe mtoto ameenda shuleni na macho ni mazima, katika jina la Yesu. Hakuna uvimbe, hakuna kuwa mekundu. Angalia mahali, si unaona hitaji langu ni lipi? Hitaji langu ni dogo, ni mtoto awe mzima. Tikisa mtu mwambie ujumbe, hitaji lako ni lipi? Alafu usimdharau mtoto, hata kama ni mtoto mwambie hitaji lako ni lipi. Inawezekana hata hitaji la mtoto ni pipi tu. Bwana asifiwe. Lakini naye ni hitaji lake. Asubuhi nikapigiwa simu, nikaambiwa dogo ameamka, alafu anaye furaha hatari sana. Nikasema Bwana umetenda, atende na kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Piga makofi katika jina la Yesu. Jioni nikauliza alikujaje? Nikaambiwa anaye furaha. Unajua ugonjwa unaondoa furaha, si ndio? Unaondoa furaha. Ukitaka kujua mtu ni mgonjwa, angalia tu alivyokaa. Magonjwa pia yako aina mbili, kuna gonjwa la roho na kuna gonjwa la mwilini. Ukianza tu, Bwana Yesu asifiwe, amina. Yesu anainua. Unasema amina, lakini ndani unasema inawezekanaje? Sasa nikwambie Bwana anaponya na Bwana anainua. Hapa tuinua na si huu mwaka. Wanataka Bwana wainue, sema amina. Shuleni Bwana akuinue, kanisani Bwana akuinue, mtaani kwenu Bwana akuinue, popote utakapopita uinuliwe kwa sababu ya maombi una.
Jina la Yesu. Bwana, huyu hapa anaomba nguo, mahitaji ya ovyo. Kwako ndio ya ovyo my friend, lakini kwake ni ya nguvu. Haleluya. Kwa mfano tu ndugu yetu hapa Jacktan, yeye hitaji lake kila akikaa anawaza ni kamera gani zimetokea kubwa kubwa sasa ili naye apite nazo huko duniani. Haleluya. Nasema hivi, Bwana anajibu kutokana na mawazo yako na anapitia hapo hapo na atakujibu kwa jina la Yesu aliye hai. Kanisa la mji wa Daudi sema amen. Anasema haja zenu zijulikane na nani? Na Mungu. Wewe mama, haja yako ijulikane na Mungu. Hitaji lako lijulikane na Mungu. Kama ni ugonjwa wa muda mrefu, Bwana aufute leo kwa jina la Yesu. Maana kuna watu wana magonjwa ya siri. Kuna mtu ana ugonjwa wa siri. Haleluya. Siku moja nikasikia mhubiri mmoja anasema, shika mahali panapokuuma. Ona ameshika hapa pa. Wakasema, hii haoni aibu kushika. Haoni aibu. Kuna mahali kweli ukiambiwa shika panapouma, unaanza kushika kirohoroho. Bwana, unanijua naumwa sehemu za siri hapa. Kweli siwezi kupeleka mkono, acha mkono wako uende. Haleluya. Wangapi wamedungwa sindano hapa mahospitalini? Simeshadungwaga eh? Ukifika jo bro, changamka. Ngoja atuambie ilidungwaje. Ukienda kwa daktari unamwambia ngoja, hamna haja ya mic. Ukienda kwa daktari, si unashangaa anaandaa sindano. Atulia, wewe acha uongo. Mara nyingi wanadungaga hapa nyuma plate namba 2. Bwana Yesu asifiwe. Hata naye Mungu akutibu, usimchagulie pa kutibu. Kama ameamua kukutibu kichwa, pokea uponyaji. Kama ameamua kutibu tumbo, pokea uponyaji. Kama ameamua kutibu miguu, pokea uponyaji. Usimzirie Mungu, mimi nataka tu niponye, uniponye. Mungu Bwana wewe, kisha mwambie leta uponyaji, uponyaji unakujaga. Kuna watu leo wangetamani yani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwape ushuhuda niliusikia mahali. Watu wawili walienda kuomba kanisani. Haleluya. Hata mfurahi mimi naacha bwana. Watu wanapenda kastori. Haleluya. Watu wawili walienda kuomba wapi? Wa kwanza anaomba milioni 10, lakini wa pili anaomba shilingi 1000 hii. Na nukuu. Unajua maana ya kunukuu? Ni story uliyoisikia ikisemwa mahali. Sasa yule wa milioni, ule wa 1000 anaomba, Baba, kwa jina la Yesu naomba 1000 tu. Yaani anaomba kanisa lote limejaa kelele. Baba, nataka 1000, nataka 1000 Baba, ili niende soko la wakulima Yesu, nikachukue mudaga nikahemee. Yaani anaomba elfu ngapi? 1000. Sasa yule wa milioni 10 akamsikia. Yuko tu, Bwana nipe milioni 10. Kelele za 1000 zinapambana. Akamwambia, oya njoo. Wangapi wameelewa nini nataka kusema? Sasa akamwambia, shida yako ni nini? 1000 tu Mungu anipe. Haya. Hii hapa, tembea. Sawa eh? Hata watu wanaoomba maombi mazito mazito, usiwapigie kelele. Baba, nataka milioni 10 Bwana. Wewe umeng'ang'ana tu 1000, 1000. Alafu kwenye 1000 bado hata una imani. Nawezekana kweli nitaipataje? Roho mwingine, kitu kinakwambia ukitoka tu nje utaokota. Kuokotaje? Nani adondoshe uokote? Mashaka, mashaka. Nikwambie hivi, unapoomba leo ondoa mashaka, kataa mashaka kwa jina la Yesu. Arusha leo binti anaenda shule, macho yamepona. Hata leo asubuhi nimeambiwa wanaendelea salama. Nisaidie kumpa Yesu utukufu na heshima. Mkono punga hivi kidogo. Alafu sasa ile unajua sasa ile uliambiwa tabasamu, hata ukaa hivi Jamani, Biblia inasema yote yanawezekana kwake aaminie, lakini wewe huamini. Uko tu hapa lakini unawaza Kalmanzira aliniambia nikifika nianze kujifukiza. Jifukizie Yesu bana. Bwana Yesu asifiwe. Marko 10:46. Hebu asome tena mtu mwingine. Kaka, una kibibilia jamani? Chukua Biblia. Unajua mimi kanisa asioni mnashughulika na Biblia nasikia vibaya kwa sababu nani? Chukua hata hii hapa ya hiyo hapo madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, haja zako zijulikane na Mungu. 10:46. Marko 10:46. Hey, uko kwenye Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanatamani Mungu ajue haja zao jamani? Soma mwana. Kumbe kuna msomaji wangu huku.
Marko 10:46.
46. Sikilizeni jamani. Acheni kwanza kufungua, sikilizeni huku.
Wakafika Yeriko.
Wakafika Yeriko.
Walipokuwa wakiondoka kutoka Yeriko, pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia.
Ndio. Yesu huyo. Kipofu le. Ndio. Ndio. Sasa ngoja, nafikiri hiyo story si mnaijua jamani eh? Bwana Yesu asifiwe. Kipofu Bartimayo ilikuwa historia ni kwamba yeye akaege tu barabarani aombe. Alafu unajua kule mjini sio kila mtu ni kipofu, ni nani kiwete. Si kuna hata viwete wengine mmeona ni wanatengenezwa. Sasa yeye alikuwa ni kipofu really kabisa. Walizoea kumchukua na kumweka barabarani aombe. Si unasikia Biblia inasema kipofu muombaji. Muomba nini? Muomba misaada. Haleluya. Mara ukisikia kipofu muombaji usifikiri kipofu muomba Mungu, muomba watu wamsaidie. Lakini ikawa hivi, siku hiyo Yesu akawa anapita hilo eneo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anapita kwenye hilo eneo. Wakati anapita kwenye ile eneo, sikia sasa ikawa hivi. Yule kelele ikawa inapigwa, akapiga kelele, akapiga kelele, akapiga kelele. Sasa katika kupiga kelele, unajua kuna watu pia wanazuia watu. Unampigia mwalimu kelele, unampigia mwalimu kelele. Lakini nampenda Bwana Yesu kwa sababu aliuliza huyo ni nani na ana shida gani? Wakaanza kusema huyu ni Bartimayo muombaji. Afa Bartimayo alichokifanya yeye nilichokipenda hata mimi, akasema hivi, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Hilo ndio lilikuwa hitaji lake. Sawa jamani, hitaji lake ni kwamba anataka kuona. Bwana Yesu asifiwe. Hitaji lake ni nini? Anataka kuona. Lakini kumbe maombi yake yako tofauti. Tofauti na leo mtu mwingine angesema hivi, Yesu, Yesu nisaidie nione. Lakini angalia Bartimayo alichosema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Hilo ndio jambo la kwanza. Amejua target ya maombi yake, lazima atangulize kuhitaji rehema, kwamba hata kukaa hivi inawezekana pia ni makosa. Akamwambia Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kufanyaje? Nataka na mimi leo nifanyeje? Nione. Bwana Yesu asifiwe. Akasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Lakini Yesu kwa sababu naye hana mambo mengi, akasema mleteni. Mleteni. Lakini wale wale waliomzuia wakaanza kumwambia inuka, anakuita. Tena akasema inuka, jipe moyo, anakuita. Cheki watu walivyo waajabu. Lakini saa ile akiwa analia, mnakumbuka ilikuwaje? Usimsumbue mwalimu, usimsumbue Bwana. Bwana yuko busy. Hata leo eti kuna watu wanakuzuia. Pengine unataka kuomba, pengine hapo hapo tu kuna watu wako hapo wanakusikiliza, unaona anaanza kukata tamaa, huyu hapa ananisikia. Wewe ombaga, inawezekana huyo pia ndo mwenye majibu yako. Haleluya, eh? Inawezekana huyo unaomba kitenge, Mungu nataka kitenge, kimeandikwa twende mbele, lakini yeye anacho.
Ameogopa kukivaa, kiko nyumbani. Sema kwa nguvu, Bwana naomba kitenge, utakipata. Sasa yeye akasema inuka, anakuita. Watu sio wa kawaida. Bwana asifiwe. Hata leo pastor, nasikia. Hata leo inawezekana pia mlipoanza tu kujenga hili jengo walikutia moyo, hapa kanisa litakuwa kubwa. Walipoanza kuchora ramani na wakachora ramani mbele. Hao ndio nini? Watu. Bwana asifiwe. Na sio wapagani tu, hata humu makanisani huku hawafurahii kitu cha mtu. Dada nani? Usifikiri hata wamefurahi vile ulisuka. Hawafurahi. Hiyo si twende nani hivi za hivi za kuweka hivi zinaitwaje? Maana ile hivi twende simu naendaga kilioni. Lakini futeni hiyo kwa jina la Yesu, hakuna mtu anaenda kilioni kwenye hii kanisa. Hizi za hivi sasa zitabidi ziitwe twende msharazo hivi. Hawapendi. Lakini maombi yetu ni yepi? Ni kuwaombea. Yesu anasema ombeeni maadui zenu. Hajasema walaanini jamani. Haleluya. Anasema ombea adui yako. Wengine wakaenda mbali kabisa, ombea adui yako ili utakapofanikiwa aone kwa macho. Huo muda unautoa wapi ndugu wa kusubiri mtu aone mambo yako? Wewe ombea adui yako, kama ni kufanikiwa afanikiwa, aendake mbele wewe na hapa kanisani mambo ya kuja kuombeana hapa hakuna. Hapa ni kila mtu anakuja. Biblia inasema hivi, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, alafu bisheni nanyi mtafunguliwa. Kivipi? Kila mtu akija kanisani, haje kanisani kwa tageti zake. Njoo ukijua Mungu anajibu na anatenda. Usije hapa kwa sababu ya Joyce na Faunani. Njoo hapa kwa sababu yako. Mungu ana haja na wewe. Ukifika hapa, Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Hajasema ombeweni. Ukifika hapa tukianza kuomba, kila mtu apeleke mahitaji yake kwa Mungu. Bwana, hitaji langu ni hili. Bwana, mimi nataka nivuke hiki. Bwana, saidia watoto wako. Bwana, asante kwa kunipa watoto. Kila mtu anaenda. Usisubiri mtu aseme Bwana ponya watoto hawa. Inawezekana anasema hivyo lakini ndani hayupo hivyo. Mimi nije ning'ang'ane kuombea watoto wako wakati wa kwangu wenyewe wananishinda. Njoo hapa tupambane wote. Haleluya. Usisubiri mtu aombee watoto wako wafaulu wakati wa kwake wenyewe wako sijui ni 0 plus. Kila mtu apeleke mambo yake kwa Mungu. Sio kama mnaelewa jamani. Mnanielewa? Mmeulizwa kule kwenye mkutano mnachangamka, hapa mnafanya nini? Piga kelele kwa Yesu aliye hai. Kila mtu. Mfano tu ni huu pastor. Nani atakupa chakula kabla hajashiba kwa dunia ya sasa? Hamna. Hata kwenye Biblia kuna ule mwanamke Elia anamwambia nipe chakula nishibe, akaanza kujitetea. Hata sisi hapa tuna kwezi kidogo hapa ya unga, tupike, tunywe, tufe. Lakini mpango wa Mungu haukuwa hivyo. Angalia anapojitetea mwenyewe. Hakuna mtu atakutetea, jitetee kwanza wewe. Bwana asifiwe. Na sasa hivi, zamani makanisani ndio tulikuwa tunaombewa mahitaji. Ngoja sasa niongee na wale. Zamani ndio tulikuwa tunaombewa mahitaji. Siku hizi tunafanya tu kuenjoyana. Ubinafsi, chuki zimejaa humu. Humu. Ana hasira tu kwa sababu fulani kapewa uongozi yeye hajapewa. Ana hasira tu kwa sababu fulani aliambiwa na mchungaji unapendwa. Ana hasira. Ana hasira tu kwa sababu aliambiwa siku hizi umependeza. Chuki za ovyo ovyo. Una hasira tu kwa sababu fulani alihubiri watu wakabarikiwa, unaanza vita. Yesu anasema hivi, nikirudi nitakuta imani duniani.
Ndio vitu kama hivi, watu hawapendani. Biblia inasema hivi katika Wakorintho wa kwanza 13, anasema mstari wa kwanza, nijaposema kwa lugha za wanadamu kama sina upendo ni kazi bure. Hata leo maombi hayajibiwi kwa sababu gani? Watu wanaomba wakiwa na vichuki, hawana upendo, wana hila moyoni. Mungu akiwaza kuwajibu anakosa pa kukujibia. Ili umetega chombo cha kupokea majibu, lakini hicho chombo ni kichafu. Safisha chombo chako ambao ni moyo wako kwanza. Kama umesema unabariki watu na wao utabarikiwa, ndivyo Biblia inavyosema. Kama unawaombea watu upendo, lazima uwe na upendo kwanza wewe. Leo makanisani hakuna upendo, hakuna furaha, hakuna amani. Zamani tulijua kanisa ndio mahali pa kukimbilia. Wajane walikimbilia kanisani, yatima walikimbilia kanisani, hata wasiojiweza walikimbilia kanisani. Kwa nini? Walijua kanisani ndio kuna msaada wa maombi, wa chakula, huko ndio walijua kuna maombi. Lakini leo wanaishia kuombewa tu, Mungu atakupa chakula. Atanipaje na sina njia? Ukiombea mtu chakula, Mungu amekuja na njaa, mpe chakula ndio endelee kumwombea mambo mengine. Hivi kweli mama, na nini nikuulize? Mtu amekuja kwako anaomba unga, unamwambia tuingie ndani tuombe. Bwana mpe unga. Mwenye unga si wewe. Unajua Mungu amekuamini duniani umwakilishe. Sawa jamani? Mtu akija kwako ana shida, anaomba pesa, anaomba 2000, usimwambie njoo tuombe, Bwana Yesu mpe udada 2000. Mpe kwanza 2000 ndio umuombee Mungu ampe kazi ya kupata 1000 nyingine. Haleluya. Jamani, haleluya. Hili kanisa naomba muwe mfano. Akija mtu hapa analia shida, msaidieni, sio muombewe, msaidieni kwanza, alafu maombi yatafuata. Ile Jumapili nilikuwa hapa nasikia watu walienda hospitalini kusaidia, kusalimia wagonjwa, kusaidia yatima. Hiyo ndio fanyeni. Hata kama kwa kadiri Mungu atakayewawezesha, fanyeni na Mungu atawabariki sana. Yaani hakuna mtu ambaye Mungu ukimpa yatima na mjane kitu, sikia sasa nikwambie, ni kama umempa Mungu. Hujawahi kusikia Biblia inasema Mungu ni baba wa yatima? Hujawahi kusikia? Hujawahi kusikia Mungu anasema Mungu ni mume wa wajane? Kwa hiyo kumbe ukimpa mjane umempa Mungu. Haleluya, eh? Anasema ni kama umemkopesha Mungu. Wapeni watu vitu, Biblia ndio inasema, nanyi mtapewa. Alafu anasema vya kujaa na kusukwasukwa. Nazungumzia issue ya maombi. Kuna maombi mengine huwezi kujibiwa wakati hujafanya kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Akili imesha, huo mzigo umeshawachukua. Maana si uko hata kwenye simu zenu. Kitaka Mungu akuvushe mahali, fanya kitu kwa Bwana. Nimesikia tu hapa, oh, mtabariki watumishi wa Mungu na michele. Nikasikia sauti zimeshuka. Mimi napendaga tu kumtania mchungaji kule Arusha hakuna mahali wanapolima hivyo vitu. Kwa hiyo tukija huku ni kama tumekuja shambani penyewe. Bwana asifiwe. Lakini pia sio lazima utoe, ila fanya kama unatoa, toa kwa moyo wa kufurahi. Haleluya. Mmekasirika? Mbona sasa mmenuna? Haleluya. Jua hitaji lako. Jua hoja yako ni ipi. Jua maombi yako ni yepi. Jua ni nini unataka Mungu akutendee. Jua nini nataka. Amina, eh? Bwana Yesu asifiwe. Usije tu ukalia, ukalia, ukalia. Sawa, hata ule wa 1000 naye Mungu ndo alimpa hiyo plani ya kulia. Maana majibu yake yako wapi? Hapo. Lia kama kwa Mungu. Hata siku nyingine ukisikia kuja kuomba mwenyewe huko kanisani, usije ukistaarabu ukaangalia udongo hapa. Inawezekana udongo pia umebeba muujiza wako. Amina. Jambo la kwanza, ukiwa unaomba, ondoa mashaka, hofu. Yaani hivyo vitu vihame kwenye maisha yako. Utaona Mungu akituvusha. Utaona Mungu akitupeleka hatua nyingine. Utaona Mungu akitufanyia mambo makubwa. Lakini pia dhambi pia inazuia majibu ya watu. Amen. Nini? Dhambi inazuia majibu ya watu.
Na kuna dhambi zingine tunaziona kama zenyewe sio dhambi, kama hizo chuki. Hizo tu, hata hiyo nayo ni dhambi. Kuna watu eti wanakaa kanisani na wasalimiani. Sio huku kule kwetu. Kule makwetu huko Arusha sijui. Watu kabisa wasalimiani. Hii ni kabisa eti. Na sasa hivi tumeondoa ile ya kusalimiana baada ya ibada. Tumeondoa hiyo hapo nje. Zamani kijijini ilikuwepo. Unaona kabisa mtu akifika akishamuona huyo mtu anajifanya anapokea simu anamruka. Halafu anajiita ni mtakatifu, sawa eh? Anamruka. Mimi mwenyewe nisharukwa sio mara moja. Mtu akifika hapo anajifanya hata kuna kitu kimedondoka huko akitembea. Na Biblia inasema jua lisifanyeje? Lisizame kule ukiwa na jambo na mtu. Leo makanisani watu wanakaa zaidi ya miaka miwili mitatu wako kanisani na wasalimiani na wanataka kwenda mbinguni. Afadhali, maana mbinguni sio kwa mjomba, kwamba utaenda uongee na binamu aongee na mjomba wako uingie mbinguni. Hakuna. Mbinguni ni kwa Mungu peke yake na ni kwa watakatifu tu. Ukitegemea utaenda wewe mama nani mwenye chuki na jirani yako, ni uongo. Tengeneza na mtu ukiwa duniani. Kuna ndugu mmoja alifariki, tukaanza kugundua kumbe kuna watu walikuwa hawaongei. Wakaja, sasa nitafanyaje? Fulani amefariki, halafu mimi nilikuwa tujamalizana kuhusu ile shamba. Ndugu, malizana na mtu ukiwa mapema. Bwana Yesu asifiwe. Hamjasikia mtu anashinda kura za maoni leo halafu kesho amekufa? Jana tu, jana msiba kuna mama askofu wa kwetu kule Arusha amezikwa jana. Jana. Na Jumapili kadhaa tu tulikuwa kwake, tukazungumza, tukaongea naye hapo ofisini kwake. Tukazungumza na baba yuko hapo. Heti juzi napigiwa simu, mama askofu fulani amefariki. Jana ndo amezikwa. Halafu umepambana tu kuweka watu mioyoni. Halafu ngoja nikupe madhara sasa ya kumweka mtu moyoni au ya kuweka viuchungu chungu moyoni. La kwanza, unatanua moyo, na moyo ukitanuka unafanya kazi kwa shida. Ndio maana hujawahi kuona mtu akimwona mtu ambaye wamekosana, kuna namna moyo unapiga pa. Haijawahi kukutokea mpaka unabadilisha njia. Yaani unakimbia unatafuta njia nyingine. Unafanya moyo unafanya kazi kwa shida. Mimi naongea tu na nyinyi jamani. Hata kama mko 10. Kuna mwanamuziki aliimba duniani, kuna unajua kuna watu wanaimba tu hata kama wanaimba wakiwa kule, lakini kuna namna tu wanafanya vizuri. Anasema moyo sukuma damu na sio vingine. Mama nani? Upe kazi moyo kusukuma damu. Achana na watu. Hapa kuna vitu viwili vya kuweka. Weka mambo yako mazuri na Yesu akae hapo. Achana na yule alikule. Utalemewa. Nikapenda mwigizaji mmoja pia. Unajua kuna waigizaji wanaigiza vitu kama hivi vinachekesha lakini vina ukweli. Niwaambie, nikawa nimeingia kwenye mtandao, nikakuta mchekeshaji mmoja akachekesha, anasema anafanya tu kama utani, anakuja sura, unamweka mtu moyoni na akijamba huko. Yaani unamweka mtu moyoni akijamba huko na akianza kukurukaruka huko, ujaribu moyo wako. Kuna wakati wachana na vitu. Ukitaka Mungu ajibu maombi yako, hebu ondoa watu waliokulemea kwenye mioyo yako. Ondoa mtu topo, sema huyu simtaki huyu. Hata kama ni mchungaji, mchungaji mambo yake yanatupa kule. Endelea mbele na safari. Yesu amekuita umtumikie, achana na vitu vingine. Haleluya! Nipungie mkono huku ukisimama.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania. Na M-Pesa Kenya, Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.